Sasa marufuku na makatazo ya adui zako ndo kitu ambacho nataka tuzungumze kutoka kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 mstari wa 7. Danieli sura ya 6 mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na mariwari wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Amen.
Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibatilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake. Naomba niishie hapo, utasoma mpaka mstari wa 15. Ujumbe wangu unasema marufuku na makatazo ya adui zako.
Amen. Amen.
Maisha tulionayo yana kanuni. Maisha ya mtu yeyote, mimi na wewe, yana kanuni, na maisha yanaongozwa na sheria. Inategemea sheria ipi katika maisha yako, ipi inayokuongoza. Sheria ya kwanza ni sheria ya kiungu, sheria ya kiroho, sheria ya kifalme, sheria ya mbingu. Imewekwa kwenye maisha kila mtu aliyeko katika uso wa nchi, inamwongoza. Sheria ya kimungu inamtaka mwanadamu amuishi Mungu, amfananie Mungu, ampendeze Mungu, aishi maisha matakatifu, aishi awe na mahusiano kati ya yeye na Mungu wake.
Amen.
Na sheria ya pili ni sheria ya adui aitwaye Shetani. Sheria ya pili ni sheria ya adui aitwaye Shetani na mawakala wake. Sheria na makatazo ya adui hayamruhusu mtu yeyote kufanya jambo lolote jema, kufanya jambo linaloweza kumletea manufaa ama linaloweza kumletea mtu mwingine baraka. Sheria ya adui imejaa makatazo, na mimi niko hapa kusema nawe kwa dakika chache nyingi.
Amen.
Nataka niombe na wewe kushughulika na marufuku na makatazo ya adui zako.
Amen. Amina.
Nisikilize mpendwa, maisha kama hayaongozwi na Mungu, kuna namna adui anakuongoza, na maisha yako yasipokuwa na uhuru, kuna namna shetani amekuwekea kizuizi, ameweka makatazo, ameweka upinzani, ameweka vikwazo, ili mradi tu usifike unapotaka kwenda. Sikiliza maandiko anasema, wakati wa Danieli na mfalme Dario akiwa kwenye utawala, walitengeneza sanamu ya mfalme Nebukadneza. Sanamu hiyo ilikuwa na sheria zake. Kila mtu wa nchi ya Babeli alipaswa aisujudie, alipaswa aiabudu, alipaswa aitumikie kwa muda wa siku 30. Hiyo ilikuwa ni sheria ya utawala wa nchi ile. Yamkini hata wewe kuna sheria umewekewa, hauzivuki. Huko hapo ulipo kuna makatazo ya adui, kuna makatazo ya pepo, kuna makatazo ya kichawi, kuna makatazo umewekewa ya kimila, kuna makatazo ya tamaduni katika familia yenu unayo. Unaishi kwenye sheria na unazitumia sheria ambazo zinakuzuia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine usiifikie. Watu wengi Wakiwa na sheria mbaya hawavuki hizo sheria.
Amen.
Sheria inamlimiti mtu. Nimekuja mahali hapa leo kufuta marufuku na makatazo uliowekewa, usitoke hatua moja kwenda hatua nyingine, na kutangazia maombi ya leo.
Amen.
Niko hapa kuambia utatoka, marufuku zitafutika. Danieli aliposikia kuna sheria ya makatazo na sheria marufuku, yeye alienda mbele za Bwana ili kuifuta ile sheria na kuibatilisha sheria. Mimi Mungu amenipa neema usiku wa leo kufuta sheria za makatazo kiuchumi, kufuta sheria za makatazo kwenye ndoa, kufuta sheria za makatazo juu ya ibada, kufuta sheria za makatazo kwenye uchumi, kufuta sheria za makatazo kwenye elimu, kufuta sheria za makatazo ya kwamba hautapona bali utaendelea kuumwa.
Amen. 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 Amen.
Bwana amenituma kwa maisha yako ya kwamba zinakwenda kufutwa sheria za mateso, sheria za maonevu, sheria za mikandamizo, sheria za mashurutisho, sheria za kufanya usivyotaka zinakwenda kuondolewa.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie, Mungu wa Danieli ni Mungu niliyemleta kwako siku ya leo, atakutoa. Kuna wakati mwingine unatamani ungefanya jambo fulani la maana, lakini unakumbuka kuna sheria. Wengine mmepewa sheria kwenye ndoto kwamba ukiamka upasi kufanya hiki. Wengine mna sheria za mila na desturi kwamba endapo utavuka utakwenda kinyume na utaratibu wa sheria ya familia, sheria mila, sheria desturi, utapata na mabaya. Hizo ni makatazo.
Amen.
Unatamani ungefanya jambo la manufaa, jambo la kubadilisha familia, jambo la utukufu kwa ajili ya Mungu, lakini unakaa, shetani analeta wazo, una sheria ya kabila lenu, una sheria, una katazo.
Amen.
Kama ambavyo maandiko yanasema, kipindi cha Matendo ya Mitume wanafunzi walizuiliwa wasihubiri, wakakatazwa. Kama ambavyo hata umekatazwa, hata biashara unafanya kwa sababu tu maisha yanasumbua, lakini una sheria kutokufanikiwa.
Amen.
Leo kwa jina la Yesu, sheria tunaipiga, lazima ufanikiwe.
Amen.
Walisema kwetu hatutajenga, na mmekaa kwenye sheria ya kutokujenga. Kwetu hatununui magari. Hiyo ni sheria, ni katazo waliopewa watu. Kwa jina la Bwana wa majeshi, sheria hiyo itaharibika, sheria hiyo itavunjika.
Amen.
Wakati mwingine una katazo la kutokuolewa. Mimi mchungaji nimekutana na watu mbalimbali, wengine wana makatazo ya kutokuja kanisani. Wameambiwa ukienda kanisani ndoa imeharibika.
Amen.
Hilo ni katazo la adui shetani, sio huyo mtu anayekataza, bali adui shetani ameweka katazo. Wengine wamewekewa sheria ya kwamba ukitoka kwenye eneo la uwanja huu magonjwa atakupata. Bwana atakutetea. Utatoka kwenye sheria makatazo, sheria makandamizo, sheria magonjwa, sheria utumwa, sheria vifungo. Bwana Mungu atakutoa. Wengine wana sheria kwenye maisha yao, kama ambavyo Danieli aliwekewa katazo pamoja na wale wenzake kwamba wasifanye ibada yoyote, lakini Danieli alivunja kanuni na sheria Umedi na Uajemi. Nami nasema kwa jina la Yesu, hautavunja wewe, lakini maombi ya usiku wa leo yatakwenda kuharibu marufuku na makatazo.
Amen.
Wako watu ambao wameambiwa na waganga wa kienyeji kwamba usifanye kile, na ukifanya hicho mabaya yatakupata. Naomba nikwambie, tunaye Mungu zaidi ya waganga wa kienyeji, zaidi ya wachawi, zaidi ya maluani, zaidi ya vimbwengo, zaidi ya nguvu yoyote ya shetani. Na shetani sahii anasikia kwamba hapa tunakwenda kubatilisha makatazo. Wengine wamepewa makatazo, kila ukitibiwa ugonjwa hautii sheria ya dawa, ugonjwa hausikii mabaya, ugonjwa hausikii namna ya kuondolewa.
Amen.
Lakini nimekuletea tiba zaidi ya dawa yoyote inayoitwa dawa duniani. Yesu ni Mwokozi. Yesu anasimama kinyume kabisa na sheria mbaya.
Amen.
Sikiliza, wakati Danieli anazuiliwa asimwabudu Mungu, Sheria ilikuwa ni kali. Sheria ile ilikuwa ni kwamba mtu yeyote atakayevunja sheria ile ya taifa ya Umedi na Uajemi atatupwa kwenye moto. Ni kweli hata umetupwa kwenye moto. Ni kweli hata baada ya kuvunja sheria fulani fulani ambazo ni za mikandamizo, hazileti utukufu, hazikuinui, hazikufanyi ubarikiwe, hazikufanyi utoke kwenye taabu. Umepigwa, umeshambuliwa, umetishwa kuuawa. Mungu Roho Mtakatifu usiku wa leo, kwa maombi ya leo, anakwenda kukutoa. Nataka niseme tu, niko hapa kusema sheria za makatazo kwenye maisha yako zinavunjwa. Na kama unaamini, kwa dakika hizi nilizonazo 10 na kitu, nataka tuombe kuvunja sheria za makatazo. Sina maneno mengi zaidi, nataka niombe leo, na kama unataka zaidi, kesho utafika kanisani. Lakini usiku wa leo nataka tushiriki kuvunja makatazo mbalimbali, na utakuwa ukifuatiza hapo. Alafu nitakwambia weka mkono kifuani, kama kuna nguvu iliyokuzuilia usisome, itakwenda kuondoka. Kama kuna nguvu iliyokuzuilia usiolewe, itakwenda kuondoka. Kama kuna katazo la kutokuwa na mtoto, litakwenda kuondoka. Kama kuna sheria marufuku kwamba kizazi chako hakitabeba mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, hiyo sheria makatazo kwenye kizazi itaondoka. Kama kuna watu wamekutangazia kwamba pamoja na bidii unazofanya za kazi hautapata mpenyo wa kufanikiwa na kutajirika, hilo katazo ulioambiwa linakwenda kuvunjika. Shika tu redio yako, na kama una simu shika simu yako, alafu amini pamoja na mimi. Maombi haya yanakwenda kukutoa, unakwenda kutoka kila eneo la katazo. Naomba tuombe, nisikilize. Sema: Bwana Yesu, naja kwako masaa haya, niko hapa mbele zako kinyume na makatazo ya shetani, ya mapepo, ya majini, ya waganga, ya walozi.
Bwana Yesu, naja kwako masaa haya, niko hapa kinyume na makatazo ya shetani, ya mapepo, ya majini, ya waganga, ya walozi.
Niko hapa kuvunja sheria ya makatazo ya majini yaliyokamata ndoa yangu ili isistawi.
Niko hapa kuvunja sheria ya makatazo ya majini yaliyokamata ndoa yangu ili isistawi.
Wameweka sheria, wameweka marufuku, ndoa yangu haina amani.
Wameweka sheria, wameweka marufuku ndoa yangu haina amani.
Wameweka sheria ya magomvi, ya marumbano, magomvi kwenye eneo la uchumi.
Wameweka sheria ya magomvi, ya malumbano, ya magomvi kwenye eneo la uchumi.
Uchumi una sheria ya kuto kujiongeza, ya kuto kukua, ya kuto kustawi, sheria ya udumaufu, ya kushuka kiuchumi.
Uchumi una sheria ya kutokujiongeza, ya kutokukua, ya sheria ya udumaufu, ya kushuka kiuchumi naifuta leo kwa jina la Yesu.
Naifuta leo kwa jina la Yesu. Kila sheria na marufuku ya shetani kwenye familia, toka sahi, achia jini, toka pepo, toka luani, toka makata, toka subiani.
Kila sheria na marufuku ya shetani kwenye familia, toka sasa, achia jini, toka pepo, toka luani, toka makata, toka subiani.
Wewe roho chafu, nguvu za giza zilizoshikilia afya, wamezuia nisipone sahi, kwa jina la Yesu napokea sheria uzima katika Kristo Yesu, sheria uzima katika Kristo Yesu.
Wewe roho chafu, nguvu za giza zilizoshikilia afya, wamezuia nisipone sahihi kwa jina la Yesu. Napokea sheria uzima katika Kristo Yesu, sheria uzima katika Kristo Yesu, sheria ya shetani ya mateso inapigwa, inaanguka, inavunjika.
Sheria ya shetani ya mateso inapigwa, inaanguka, inavunjika. Toka kwangu magonjwa, mateso, vitisho, mashaka, roho ya vifo, roho ya mauti, toka kwangu.
Toka kwangu magonjwa, mateso, vitisho, mashaka, roho ya roho ya mauti, toka kwangu.
Natangaza sheria uzima katika Kristo Yesu, itawale roho, itawale mwili, itawale nafsi.
Natangaza sheria uzima katika Kristo Yesu, itawale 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 nafsi, mashetani kwenye mwili huu chomoka sahi, mapepo kwenye mwili huu chomoka sahi, roho ya kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ofisi, toka kwa jina la Yesu.
Mashetani kwenye mwili huu chomoka sahi. Mapepo kwenye mwili huu chomoka sahi. Roho ya ufilisi kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ofisi, toka kwa jina la Yesu. Sheria makatazo na sheria marufuku, hama leo kwenye cheo changu, kwenye nafasi yangu, kwa jina la Yesu.
Sheria ya makatazo na sheria ya marufuku hama leo kwenye cheo changu, kwenye nafasi yangu, kwa jina la Yesu.
Shika redio, Mungu anakwenda kukugusa.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, naja kwako na mtu huyu, kila roho chafu ambayo imewekwa kwenye maisha yake, kama Danieli na wale wenzake walipozuiliwa wakapigwa marufuku kwamba Wasifanye chochote isipokuwa kusujudia sanamu la Nebukadneza. Danieli aliasi, nami niko hapa kuangusha kila makatazo kwenye maisha ya watu wao, kwenye ndoa hii, kwenye familia hii, kwenye elimu hii, kwenye cheo hiki, kwenye biashara, kwenye faida, kwenye kazi, na pasua kwa jina la Yesu. Roho ya sheria makatazo, achia dakika hii. Sai toka, mapepo toka, majini toka, na kuapisha kwenye nyumba hii. Achia familia. Umeitia magonjwa, umeweka sheria magonjwa, umeweka sheria mauti, umeweka sheria hofu, umeweka sheria vifo, umeweka sheria majeneza, umeweka sheria ndoto mbaya. Kwa jina la Yesu, toka kwa mtu huyu, toka kwa mtu huyu, toka kwa mama huyu, toka kwa mtoto huyu, toka kwa baba huyu, toka kwa familia hii, toka kwenye ofisi, toka kwenye kazi, toka kila eneo lolote ambalo kuna sheria na vitisho vya mauti, na kwenda kubatilisha kama maandiko asemavyo kwenye Matendo ya Mitume 4 ya kwamba tumtii nani kati ya Mungu ama mwanadamu. Sikia shetani, huna nafasi ya kuwatisha watu, huna nafasi ya kuleta hofu, huna nafasi ya kuleta magonjwa, huna nafasi ya kuleta umauti, huna nafasi ya kuleta ufilisi, huna nafasi ya kuleta tabu. Na batilisha kwa mamlaka Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia shetani, na kutawanya kwenye ndoa ambao umetia sheria migogoro, na ing'oa sheria migogoro, na ing'oa sheria mateso, na ing'oa sheria laana, na ing'oa sheria kuachika, na ing'oa sheria kufukuzwa, na ing'oa sheria kutalakiana, na ing'oa sheria mauti kwa jina la Yesu. Mauti kwenye elimu, mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, na isambaratisha juu ya mtu huyu. Nafuta kesi walizoandikiwa za mafarakano, nafuta kesi walizoandikiwa za kufukuzwa kwenye cheo na kazi, nafuta kesi ya kupoteza ajira, ya kupoteza kazi, ya kupoteza faida, ya kupoteza mtaji. Nafuta makatazo ya kutokuinuka kiuchumi kwa jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya Yesu, toka pepo la ufilisi, toka pepo la umaskini, toka mikosi kwenye ndoa, mikosi kwenye maisha, mikosi kwenye familia. Ndoa hii naifungua, ndoa hii naifungua kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 16, imeandikwa nitaweka juu ya mikono juu ya watu, na kwa jina la Yesu nitatoa pepo. Yesu, kwa jina lako pepo zitoke kwa watu wao, majini yatoke kwa watu wao, ni kwa jina la Yesu. Mapepo achia, mashetani achia, uganga achia, uchawi achia, tunguli pasuka, na ziyachoma moto, na choma moto, na choma moto, na choma moto nguvu za giza zilizoweka kikao kwenye familia hii, kwenye nyumba hii, na choma moto by power, by Holy Spirit. I cast you devil, I command you devil, I rebuke you devil right now, get out, toka kwa jina la Yesu. Nateketeza mashetani aliyoweka sheria ya kutokubeba mimba, yamekaa kwenye kitovu, yamekaa kwenye kizazi, yamekaa kwenye mji wa mimba, yamekaa kwenye mayai ya uzazi, na kuapisha sheria utasa, toka sheria utasa na katazo, toka, nafuta na haribu na ng'oa kizazi kisichozaa, na tangaza kitazaa, kizazi kisichozaa na tangaza kitakumbatia mimba, mji wa mimba na ufungua, njia ya uzazi na ifungua kwa jina la Yesu, itapakata, itapakata kwa jina la Yesu. Walitangaza hata ukizaa mtoto hataishi, na tangaza kwa jina la Yesu, sheria mauti, sheria mauti juu ya uzao wako naifuta, naifuta katika jina la Yesu. Utazaa na utakuwa mtoto, utazaa na atakuwa kwa jina la Bwana. Nafuta, nafuta kila sheria, kila makatazo. Baba amenituma katika sahi kukomboa watu ambao wana sheria kutovuka mwaka huu, wana sheria ya kutokuvuka Krismasi, wana katazo la kutokuishi mwaka wa kesho. Nafuta ile sheria na maandishi ya vifo, maandishi ya vifungo, naifuta kwa jina la Yesu. Wengine wametangaziwa mwaka unapoisha na kazi inaisha. Nafuta matangazo, nafuta hizo sheria, nafuta hizo marufuku kwa amri ya Yesu. Hakuna kufutika, hakuna kufukuzwa kazini, hakuna kuachishwa kazi, hakuna roho firisi, hakuna kupoteza mtaji. Natangaza kuinuka, natangaza kustawi, natangaza kuishi, natangaza kukua, natangaza kuchanua, natangaza kubarikiwa, natangaza kila marufuku kwenye maisha yako haitaendelea, haitaishi. Ni kwa amri ya Yesu. Pokea uzima kila eneo, pokea afya kila eneo, pokea utukufu kila eneo, pokea sheria uhai, pokea sheria uzima, pokea sheria ushindi, pokea sheria afya, pokea sheria ya ibada kwa jina la Yesu. Pendwa msikilizaji, Tukiwa hapa, muda wetu ni mdogo, lakini muda mwingi ninao kanisani. Ninao kanisani na tutaendelea na ibada ya kufuta marufuku na makatazo kanisani kwetu. Tuko hapa Mbeya Karobe, Mbeya mjini kabisa, Karobe. Ukitaka kufika unatokea Mbarizi, unatoka Uyole, unatoka hapa Mbeya mjini, Soko Matora, ama kokote katika viunga nje ya Mbeya, unataka kuja kanisani kwetu kesho asubuhi, panda gari, njoo mpaka njia panda ya Itende. Unatoka Nzovwe, kituo kinachofuata pana Sheri. Mkono wako wa kulia unapoelekea Iyunga panaitwa njia panda Itende. Katiza hapo, uliza mtu yeyote wa bodaboda barabarani, nipeleke kanisani kwa mchungaji Emmanuel Steven Mwabrambo. Kanisa letu liko sokoni kabisa hapo jua kali, ndipo ambapo kanisa letu lipo. Ukifika utamwona Mungu anaishi milele. Na zaidi sana, ukitaka kunipata ama nikupe maelekezo vizuri, na urudia kutaja namba ambayo nimetaja mwanzo, 0755 46 53 05, 0755 46 53 05. Kesho tutakuwa na ibada nzuri sana kanisani, ibada ya kufunguliwa, ibada ya kuinuliwa, ibada ya utukufu wa Mungu. Hakuna sababu ya kuteseka. Mungu ametuweka kwa sababu ya watu wengine. Sisi tupo kwa ajili ya watu wengine, tupo kwa ajili ya kuleta neema kwa watu wengine. Mungu ametupaka mafuta kwa ajili yako.